Kwa majina ni Yawa, na tumeona juzi juzi Mr. Kasongo ameenda Mumias. Tumemuona Mr. Kasongo ameenda Mumias, anakata miwa huko, na nyuma yake alikuwa na mabodyguards. Kasongo amekata miwa Mumias, akakula hiyo miwa, akaikula na akasikia miwa iko na sukari. Na unajua mwenye shibe ajuangi mwenye njaa, mwenye shibe ajui mwenye njaa, mwenye ameshiba yani ajui mwenye njaa kwa aje. Kasongo alionja tu miwa hivi Mumias after kuikata, akasikia miwa imejaa tu mautamu mingi, iko na utamu excess, mpaka hiyo kutengenya alikuwa ametenga watu wa huko penye alikuwa huko Mumias Samburu, alikula miwa. After kukula miwa akasikia utamu, akaenda penye watu wako wapandaji miwa na watu wa kampuni ya Mumias, akawaambia atawapea bonus, akawaahidi ati atawapea bonus. Kumbe alikula miwa akashiba, akasahau na hiyo maneno ya boma ya bonus. Bonus ni nini? Bonus ni hiyo pesa yenye unaongezewa juu ya hiyo biashara yako ama juu ya kampuni yako, ili uendeleshe hiyo kampuni yako ama hiyo biashara yako. Mr. Kasongo alikuwa amepromise watu wa Samburu ati atawapea bonus kwa hiyo kazi yao ya miwa. Yeye alikula miwa akasikia utamu wa miwa akasahau, na hiyo bonus alikuwa promise hao watu. Na mimi watu wa Samburu wamenituma hapa niongelelee kwa niaba yao, manake hawangefika hapa, hawangeweza kufika hapa. So wameniambia nikuje niongee na Mr. Kasongo nimwambie ile bonus yenye alikuwa amewapromise uende wafanyie. Wanalia sana, wanakata miwa, wana export miwa, inakatwa inawekwa katika mashini inatengeneza sukari, ndio wanafanya hivyo, lakini kuna ile bonus, hiyo pesa ya kando. Bonus ni hiyo pesa ya kando yenye ulikuwa umewapromise utawapea ili kuendeleza nayo biashara yao ya miwa na kampuni yao. Nao wenye wanakaa huko hawajapata hiyo bonus, hiyo bonus wanaendelea. Unajua kunanga kitu mbaya kama kuahidi mtu kitu na unakataa kumtimizia hiyo kitu, hii inauma sana. Usiwe make promise na mtu kitu huwezi fulfill. Usiwe make promise na mtu kitu hutawahi fulfill. Hata ukikutana na mrembo dem manze, umwambie kesho nitakupeleka out na ukatae kumpeleka out, huo manze atakuwa na kuangalia tu hivi akijua huyu jamaa ananipima. Itafika mahali utasikia tu amejitoa tu yeye mwenyewe. Anaweza kuambia yeye amejitoa ama akose kukuambia. So hakuna haja kama we ni baba, hakuna haja upromise watoto wako kitu na unajua utatimiza. Kama unajua itawezekana, kama unajua ingewezekana ungesema naweza ama nita, si ati nawapea bonus. Kama Kasongo amesema atawapea bonus na hajafanya hivyo. Kama Kasongo kupea watu bonus imekushinda, ungesema nita, kama venye umezoea kutenga tenga na hiyo nita yako, ungesema nita kama uko sure, ama kuupgradisha kitu, hiyo ndio inaitwa kulaunch. For example, tuseme hawa amefungua uwanja iko na kapeti ya green mahali na niweke kama biashara hapo, na vijana wakuwa wanacheza bola hapo na napata mapato yangu kidogo kidogo. Hiyo ndio unaweza sema nimelaunch. Unaweza sema nimelaunch stadium ya football. Hiyo ndio kulaunch, si ati kufungua tap ya maji ndio kulaunch. Hapo hakuna kitu kama hiyo. Kasongo hujui maana ya kulaunch. Wewe rudi tu kwa dictionary ama consult kwa wanabunge wenzako wenye wanaelewa maana ya kulaunch ni nini. Na hapo sana napenda venye Natembeya alikucorrect. Alikuwa anasema huu Mr. Kasongo anaenda mahali anafungua tap Na anadanganya nao Wakenya ati amelaunch kitu. Hiyo si kulaunch. Hiyo si kulaunch. Na Wanasamburu wamelia sana. Hiyo bonus yenu ilikuwa mwa promise. Tafadhali wako na mahitaji na hiyo pesa. Venye mlikuwa mmeagana utawafanyia, kama ulikuwa uwapatie cash wajiendeleze nayo, kama Wanasamburu kuhusu hiyo miwa, ama kama ulikuwa umewapea bonus ili waone venye watajisaidia wa export hizo miwa zao sehemu tofauti tofauti ya Kenya, uende uwafanyie hivyo. Unajua saa zingine unaweza simamisha biashara yako ukingoja ile pesa yenye ulikuwa umepromisiwa juu ndo uendeleshe nayo. Kumbe umengoja umengoja, mtu amekuwa amekupromise amesahau. Mtu anasahau kama mvuta bangi. Unajua mvuta bangi atakwambia ni aje bro, ningoje kidogo naenda pale kwa duka. Yeye atafika pale kwa duka anunue kenye ananunua na asahau amekuacha hapa. Na anapaswa kuwa anakuja hapa na kuambia mtaenda wapi next, ama mtaongea aje, kama mtaambiana bye ama mtanini hivi. Hiyo ndo unaonanga wavuta bangi wanasahau vitu haraka haraka. Ile fomu yenye anakuanga ameweka tu kwa kichwa yenye iko constant tu ni hiyo ya kuvuta bangi. Lakini ati yeye nimekusalimia ningoja hapa kidogo, naenda pale kukojoa na rudi, akishakojoa amesahau. Sasa Kasongo, we pia umeanza kuwa na hiyo akili na sijui hiyo imekukujia aje. Kasongo, wewe ni mtu umesoma na unajua sheria na unajua kila kitu. Fanya kitu yenye itasaidia watu. Kama ni pesa uko nayo. Sasa sijui nini na kusumbua. Kitu kizuri mbinguni huendi na pesa. Hiyo ndo kitu kizuri. Venye uliumbwa ukiwa huna kitu yote, ulikuwa uchi, wewe ni maskini, hivyo ndo unarudi. Hivyo ndo unarudi. Hautarudi ati na mali yako yote. Utarudi bila chochote. So Kasongo, hiyo bonus yenye umepewa na Samburu, hebu enda uwatimizie. Waache kulialia sana. Sio vizuri kuona Wakenya wanalia ovyo ovyo. Juu hii inaonyesha aibu kwa sisi wa Kenya na nchi zingine pia zinaona venye tunalialia huku, inakuwa aibu sana. Eh? Kasongo, unanielewa vizuri, sijui kama unanipata. Fanyia watu kenye ulikuwa umewapromise. Ahadi ni deni. Isikuwe kama kukopa ni harusi, kulipa ni matanga. Hiyo hatutaki hiyo. Isikuwe ati kukopa ni harusi, kulipa ni kilio. Hiyo na hatutakubali. Hiyo hatutaki kabisa. Kila mwanasiasa ajukumike kwa sekta yake. Hizi ma infrastructure, hizi ma hospitali, mabarabara, nini, mashule, hizo zote zishughulikiwe kama wanasiasa. Mkifanya hizo zote for the first time, mnashughulikia wananchi, alafu hiyo second term hata mkule hiyo pesa, hatutakuwa na shida na nyinyi. Juu ile first term mulifanya kazi, najua pesa ni tamu na pesa bado inaongezanga kiburi. So wewe utachagua ni wewe utacontrol pesa ama pesa ndio itakucontrol. Juu pesa ikisha kucontrol ni hivyo, wewe sasa unakuwa ni kama wewe ni slave wa pesa, unaabudu tu pesa sasa. Na hiyo itakuwa mzuri. Hiyo itakuwa mzuri. So Kasongo, kindly fanyia Wanasamburu kenye walikuwa nataka. Hiyo bonus yao najua kama itakuwa mingi ile ya kutosha, wataajiri pia watu hapo. Najua kuna watu wengi Samburu bado hawana kazi. Kuna watu wanaweza pewa hata kazi ya kukatakata hiyo miwa, kupalilia hiyo miwa, wanabeba na wanapeleka kwa kampuni ama wanapeleka kwa magari venye inafaa, alafu zinaenda zinasiagwa, zinatengeneza sukari. Sukari ni miwa na miwa ni sukari. Hiyo maji ya miwa ndo inatumika kutengeneza sukari. Hiyo process ni refu, siwezi waelezea, lakini mnaweza fuatilia.
Mwangalie venye miwa hiyo maji inakonvertiwa mpaka inakuwa sukari. So Mr. Kasongo, Wanasamburu sitaki kuona tena wanalialia. Sitaki kuona wanalialia kama watoto ambao mama yao amewaahidi anaenda kuleta chakula. Mama yao ameenda huko, kumbe amejisahau. Amekutana na mtu wake wa kando, wanaongea huko huku, ameacha watoto kwa nyumba, watoto wanalialia njaa. By the time mama analia, by the time mama anarudi kwa nyumba, watoto wameshalia mpaka machozi imeisha, wengine mpaka wamelala. Na kwa hayo tawaacha na hayo.